Ila Yanga atoke moja kwa moja. Yaani mchezo wa mwisho Yanga akienda Zanzibar, maona atoekee tu pale harufu ya karafuu na marashi.
Hata akishinda goli 20.
FAR Rabat sikacheza michezo minne, huu wa tano ndo mgumu kuliko aliocheza hii minne. Oe Chagamba, watu watapishana. Yanga inafika hatua wachezaji wao ni wanachama, wana kadi za wanachama. Spirit imejaa kiasi kile. Haya ndio amejenga dude lao.
Alafu uwanja wa nyumbani.
FAR Rabat sasa hivi anajuta kucheza na Yanga bila mshabiki bila mchezaji wa 12 mshabiki.
Shabi.
Mpira uendeshwe na Mchina, mpira uendeshwe na Muhindi, mpira duniani unaendeshwa na watu watatu tu.
Wa kwanza
Na watu watakaba. Oya wewe.
Miraji
Yaani hiyo mechi ukisikia kipenga kimefanya pia pia pia. Yeye ni jezi ya mchezaji wa Yanga ukikamua hivi. Kidoo cha Mugabo jasho linajaa.
kama kwa Benjamin Mkapa,
Wewe unafikiri Benjamin Mkapa kiongozi wetu katangulia mbele ya haki, lakini jina lake tena hakuna kitu kibaya kinachomuumiza kama mnyama akipoteza.
lakini mpaka leo kumbukumbu ipo,
Tunalia. Basi ndio topu.
ambaye alitakiwa yupo KMC.
Anatakiwa KMC pale, spirit ya wapi wachezaji? Brother, spirit ya wachezaji wa Yanga imeanza kwa viongozi. Yanga anaenda kuleka dude pale, maana yake Chagamba, unapolieka dude Kariakoo unapata faida takriban tatu.
Ya kwanza
Tambua imeiona hii Afrika. Simba anacheza KMC, wewe unahangaika na faili zako za kutoa gari bandarini. Hii wewe.
kama
Wewe mchezaji split anapata, alafu Yanga anaenda kukudondoshea dude katika sehemu ambayo imeshindikana, anaenda kukuwekea dude.
sehemu
Chagamba, ule uwanja hata ukiwa watu 12,000 lazima uweke saluti kwa sababu tumeona Yanga kacheza na National Ahly, kakuonesha na level gani akiwa nyumbani.
ndio
Yanga kacheza na FAR Rabat, kakuonesha na level gani akiwa baba nisainie basi.
ndio
Mnyama anaongoza moja, achana nao saini kwanza. Akishatolewa kule anaenda kuwapa pale pale Mwalimu Nyerere, na hapa na hapa nimerudi, hatuna baba bala.
tumerudi, hatuna michuano mingine zaidi ya nyumbani. Hapo ndo mtaanza kubishana.
Tuna kibreje sema mwana haribu ligi. Depu goli gani lile? Wa mabeki wamelala pale.
Miraji kwema?
Kama kana shwari.
Shwari mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Leo Miraji, mimi nimeandaa wimbo nataka nikuimbie. Uko tayari? Lakini sio leo, toka zamani mnyama hana mpinzani.
Nipo tayari.
Sasa kuna kipande wa kimataifa mnyama anaupiga mwingi mnyama.
Ipo siku. Ipo siku. Ipo siku.
Mnyama itikia basi Miraji.
Ipo siku. Ipo siku.
Itikia basi hapo ile vesi
Yaani ipo siku. Wewe mwenyewe utaliimba hilo songi huku machozi akiwa anakutoka.
ile vesi la wa kimataifa, vesi wa kimataifa,
Hautoamini pale Benjamin Mkapa. Wewe subiri aishe, haya na mwisho wake tu.
ile vesi wa kimataifa mnyama,
Nakwambiaje Chagamba, haya na mwisho wake.
ile vesi itolewe kwanza.
Wewe sasa hivi tukejeli, umeona, chekelea, furahia, lakini nakwambiaje, ipo siku yataisha na yana muda haya yataisha.
Mnyama ni mwingi mnyama, sio ule wa Insta mnyama, ewa wa kimataifa mnyama mnyama.
Sawa? Mnyama, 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 mnyama.
Sasa hapo ndo pazuri sasa. Kwema, lakini nyumbani hawajambo.
Sawa baba. Alhamdulillah kwema.
Unajua kwa nini Miraji mimi nikuambia wimbo?
Hawajambo.
Mwendo mmeumaliza kimataifa.
Kimataifa.
Ile vesi itolewe kwanza, isiwe na matumizi, zitumike vesi zingine.
Ile ni nyimbo ambayo inaishi.
Ni kweli?
Na mashindano ya kimataifa kila msimu yapo.
Sawa.
Sio, unanielewa? Lile song limetengenezwa, yani kama unavyoona mashindano ya kimataifa yapo tu na ile nyimbo ipo tu.
Ndio.
Haina mipaka kusema eti mwaka huu ile nyimbo ndo basi, hapana. Ile ipo tu. Ndio maana mule hakuna jina la mchezaji wala hakuna jina la kiongozi. Kwa sababu ukiweka jina la mchezaji au kiongozi wataondoka.
Akiondoka umekufa huo.
Maana yake ile nyimbo unatakiwa umeona ukaifanyie tena marekebisho wale watu uwatoe.
Ife pia. Watoe ile nyimbo.
Lakini ile imebaki yenyewe tu mnyama. Yaani ipo tu mnyama. Kwa hiyo ile ipo tu.
Sema mimi
Lakini ipo siku ile nyimbo wewe utaiimba huku machozi akiwa anakutoka, na nitakukumbusha.
lakini Miraji, sawa nimekuelewa.
Nisikilize, na nitakukumbusha.
Yaani unajua kuna wakati au nje.
Iwe ndani iwe nje,
Lakini unajua kuna wakati
na utaitikia kama mimi nilivyoitikia.
Alikiba anaimba ile nyimbo alipofika wa kimataifa, wakati uko studio lakini alicheka, si kwa nini?
Kiba alifurahi, alijua kabisa ili song litapokelewa kwa mikono miwili, umeona, na wana Msimbazi.
Alicheka. Miraji bwana, mimi nimeona ile squad inayosafiri kwenda kucheza kule Angola ile. Mmeenda na wachezaji wengi sana, mabeki wawili, ila kumbe nimegundua eneo la viungo. Mna utajiri pale kwenye eneo la viungo, wameenda wengi Miraji. Mmeenda kukaba au?
We mzee wangu na majungu kweli wewe.
Wako wengi wale. Mmeenda kukaba au?
Wapo wengi. Kwa hiyo Katika michezo miwili tuliosafiri kabla kusafiri leo alfajiri. Kwa hiyo kikosi cha Simba umekiona leo tu.
Yani
ile michezo miwili tuliokwenda Mali, tuliokwenda Tunisia ulikuwa hujakifuatilia. Kwa hiyo umekifuatilia hiki tu cha kwenda Angola.
Kile bado kiwa kinatafuta point za kwenda robo. Sisi tayari mmemaliza muende.
Bado tunatafuta pointi tutoke kwenye lile jina la wagawa utamu.
Mnaweza mkagoma kugawia ugenini.
Tunaweza tukagoma tukaondoka hata na pointi 7 au tukaondoka na pointi 5. Tukasuluhu michezo miwili tukashinda mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yapo mengi. Umeona Chagamba, yapo mengi sana. Umeona ambayo yamesababisha kupita hii njia ambayo sasa hivi sisi tunachekwa.
Hii hapa ya kimataifa.
Na tuliongea sana jamani, hivi hivi hivi. Umeona tukaonekana tujui mpira, tukaonekana sisi tunatafuta waoga, turidhiki.
waoga, amridhiki,
Kumbe hatari ya mbele tunaiona. Umeona Simba yetu tunajua kabisa haipo hivi kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Inakuwaje ugenini tushinde goli 3, nyumbani tuna suluhu? Alafu ukija kuangalia timu yenyewe ambayo inakuforce suluhu Benjamin Mkapa, mbingu na ardhi Chagamba. Mchezo wa kwanza hatua za awali. Mchezo wa pili hatua za awali. Benjamin Mkapa hivyo. Malengo ni group stage, tumeingia group stage. Tunapoteza na Petro. Jamani, tuyaache ya Yanga yetu ni mazito. Hayo ya Yanga sisi hatuhusu. Oh, katukimbia. Umeona katuachia nyumba yetu, Uhuru wenye nyumba.
Uhuru sasa. Tunafanya chochote
Maneno kibao. Sijui usitengeneze jezi kama una uhakika kuingia robo. Yaani maneno hivi jamani, tuangalie yetu, mbona yetu mazito. Sisi kwenda robo finali ni maisha yetu.
Yenu.
Tunakufa na Petro pale. Watu wanaanza kama kuzinduka. Sasa haya tushazinduka, tunafanyaje? Tayari tumeridhika kama kawaida. Yule mali anakufa kule kule kwake.
Kwanza ndo kibonde.
Ndo kibonde. Tumeenda tumekufa. Wewe Vipers Oloya, wewe ishatokea hiyo. Sawa.
Mechi ya 4 sasa. Hapo ndo watu walipobadilika, walipochafukwa baada ya mechi ya 4 juzi.
Tukaenda Tunisia. Au nasahau mchezo wa 3.
Achana huko. Huko si ya wewe.
Tukafa. Jamani inakuwaje? Da! Labda mnyama kazinduke Benjamin Mkapa.
9 bado zinaenda robo.
9 kwa mahesabu rahisi tunakwenda robo. Nikasema mimi kwa mdomoni rahisi, kwa vitendo ngumu. Kwa mdomoni rahisi, kwa vitendo ngumu. Jamani, kwa hali iliyokuwepo sasa hivi mimi moyo wangu naupumzisha nyumbani, kwa sababu mimi najijua naweza nikaja kuruka na mtu Benjamin Mkapa pale, mkaniletea chakula nyuma ya nondo.
Ndio.
Alafu Abduli Najo akanauliza baba yupo wapi, baba yupo wapi? Alafu goma likawa gumu. Hatua mwisho unanyoa. We na mvizi tena unyoe 30 kuna nini tena?
Kwisha habari.
Mimi napumzisha moyo wangu nyumbani. Tangazo likatoka kabisa, jamani, huu mzigo usishobokee kama ukuhusu, kama una moyo wa plastiki jamani usisogee.
Kule kuna moto utayeyuka huo.
Jamani, matokeo yote tukipata pale jamani, sisi hatutaki. Oh, lelelele, hiyo lelelele kila mtu kashafika kwake. Hatutaki pale Benjamin Mkapa.
Watu ndio wakaenda kupigana.
Hatua mwisho watu wanaenda kupigana. Na ukienda kwenye upande wale wa mashabiki walioguswa, Chagamba, wale walihatarisha mpaka maisha yao. Bona waliomba misaada mpaka nje ya nchi kuwatoa viongozi hawa wa Simba. Sijui unanielewa? Waliwatafuta mpaka wanachama 1000.
Saini zao zikapatikana.
Saini zikapatikana kupitia katiba ya Simba. Watu wakafanya mikutano, wengine wakafika mbali mpaka wakasemaje, huyu kiongozi mbona anachukua tu mali za timu anapeleka kwao kwa zinafanya kazi. Chagamba, vitu vyote jamii inajua, Imeviona na kupitia hawa hawa sasa hivi wanaenda kumkingia kifua.
Imeviona. Imevisikia.
Ushahidi wote walitoa, aunganishi wanachama. Maona kaletwa pale kuikandamiza Simba Chagamba, na hiyo kauli haitoki mwaka mmoja, Miaka mitatu mpaka minne watu wanaongea kauli Moja.
Mwendelezo. moja.
Chagamba, inafika hatua yani wewe Chagamba unaenda kufanya mkutano kwenye ukumbi mkubwa, watu wanakupa misaada mpaka nje ya nchi. Maana yake Chagamba watu wanakuamini. Umeona? Alafu mwaka unaofuata unafanya hivyo hivyo, watu wanakuamini. Alafu leo hii unaenda kukaa sehemu unatoa sababu nyepesi kwa sababu umeitwa, umepewa 100,000, kwa sababu umeitwa, umeelezewa mambo ya upande mmoja, wala upande wa pili haujui.
Unaenda kuhukumu, unaenda kusahau kabisa nini ulikuwa unafanya ndani ya miaka 3. Chagamba, kwenye kesi yoyote ukitaka kuamua usisikilize upande mmoja.
Ndio.
Unatakiwa ujiulize, huyu leo unamkingia kifua ndani ya miaka 3 4 alikuwepo wapi? Mbona akienda kwenye maiki ya Chagamba anasema hali freshi, hakuna shida. Mbona wewe unaosema kuna shida, huyu ana shida, wewe hayo matilio anakupa nani?
Ngoja.
Unajua Chagamba, sisi tunawakumbusha maneno yao kwa sababu kitu anachokiongea sasa hivi hakijitoshelezi, tofauti walivyoongea mwanzo. Kwa sababu Chagamba unavyosema huyu kiongozi sio kiongozi bora, kwa sababu anachukua mali ya klabu, umeona, anajimilikisha afu anapeleka kwao, inatumika sio kwa matumizi ya klabu.
Kama msimamo umebadilika ghafla. Anapeleka nyumbani.
Chagamba, umeiona hiyo hatua hiyo? Akikufuata akikwambia nipe ushahidi, unaongea nini? Lakini watu waliamini na wewe mwenyewe ulikiri kabisa, uthibitisho unao, ndio maana uliongea. Afu leo hii unatoka tu eti mbele eti mtu fulani atoi hela kwa wakati eti sasa kama unaamini mtu fulani aliweza kutufikisha kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani, si ndio? Kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kashindwa. Hata huyu kwenye uongozi wake Kashindwa naye.
Kashindwa naye.
Ndio maana miaka 4 Simba inazidi kwenda chini.
Ndio.
Sio kila sehemu panahitajika pesa. Kwenye swala la kuunganisha wanachama linahitajika pesa. Eti mheshimiwa upande wa mwekezaji anazuia swala la wanachama, wakati yeye wanachama anawataka, yeye apigiwi kula, viongozi wake anawachagua apigiwi kula. Sasa yeye anazuia nini wanachama? Eti Chagamba
Hapo uwezo kumsingizia.
Anazuia nini? Yeye apigiwi kula na viongozi wake anawachagua yeye kusimamia mali zake, anawateua mwenyewe, apigiwi kula.
Wanateuliwa tu.
Unaweza ukazuia wanachama?
Hapana.
Yeye msingi wake anataka Simba iwe na watu wengi ili mambo yake yaende. Anazuia vipi? Mbona unaleta sababu nyepesi tofauti ulizoongea mwanzo?
Sawa Miraji. Sasa mimi nina jambo nataka nikukumbushe kabla sijakuuliza jambo. Kuna jambo lilizungumza wakati kundi la Yanga limetoka.
Lile kundi la Yanga kuna watu watakuja kuhesabia na kete.
Kwamba bwana tulipokutana ilikuwaje?
Hii unaisogezaje hii? Mimi nakwambia kuna watu watakuja kuhesabia na kete. Lile kundi la Yanga kuna watu watakuja kuhesabia na kete.
Kwamba bwana tulipokutana ilikuwaje?
Hii unaisogezaje hii? Mimi nakwambia kuna watu watakuja kuhesabia na kete. Na kete je zitakuja kuhesabiwa wapi?
Wapi?
Mchezo wa pili.
Mchezo wa pili.
Yaani raundi ya pili. Hii si raundi ya kwanza, tunahesabu mchezo wa kwanza raundi ya kwanza.
Watu wanaanza kurudiana sasa.
Tukienda mchezo wa pili tuhesabu raundi ya pili. Kwenye mchezo wa pili Yanga anaenda kucheza ugenini.
Lakini ulimaanisha kwamba kwenye kundi la Yanga litafika mahali ambapo watu wataanza kukumbushana. Tulivyokutana ilikuwaje? Ulinifunga ngapi nikakufunga ngapi? Ndio hatua iliyofikia sasa hivi.
Chagamba.
Yanga wanakwenda kumaliza mchezo wa mwisho Finali.
Chagamba. Chagamba, sisi tunakuwa mbele ya muda. Ila kutokana na udogo wetu ndio maana tusikilizwe, kutokana na udogo wetu ndio kitu ambacho kinachotuhukumu. Sijui unanielewa? Lakini akili kubwa umeona, na soka la ndani unalijua, na soka la ndani na soka la nje ya Afrika unalijua.
Ndio.
Ndio maana nikakwambiaje, hili kundi la Yanga itafika hatua watu wataenda kuhesabiana, Kusukumiana kete, tulivyokutana mimi na wewe ilikuwaje?
Kusukumiana kete. Ilikuwaje?
Ndio hiyo mechi ya Yanga na FAR Rabat.
Ndio. Ndio tumefika.
Ndio tumefika huku. FAR Rabat anahitaji goli 2 bila au 3 bila, Yanga atoke moja kwa moja. Yaani mchezo wa mwisho Yanga akienda Zanzibar, umeona atoekee tu pale harufu ya karafuu na marashi mazuri, umeona goma limeisha. Umeona, lakini Yanga yeye anahitaji afungwe hata goli moja kwa sababu anajua kabisa FAR Rabat akienda Cairo atoki. Sijui unaelewa eh? Na ule mwamba wa Algeria akiingia pale Zanzibar atoki, na tumeona. Umeona, tumeona Yanga kacheza na National Ahly, kakuonesha na level gani akiwa nyumbani. Yanga kacheza na FAR Rabat, kakuonesha na level gani akiwa nyumbani. Sijui unaelewa. Sasa anapocheza na mtu ambaye tayari kashatoka, alafu yeye anahitaji pointi 3. Oya. Hey, hiyo zaidi ya ubaya ubwela.
Hiyo zaidi ya nini?
Zaidi ya ubaya ubwela. Yaani yule mwanamume atafowaka pale Zanzibar. Na mimi nilikwambia Chagamba, hili kundi la Yanga litafika hatua Watu wataanza kuulizana.
watu wataanza kuulizana. Ulikuwa ngapi?
Ehe, zitaanza kusogezwa kete, mahesabu yatakuwa mengi. Chuma hiyo hapo.
Nimesogeza hii na wewe sogeza.
FAR Rabat sasa hivi anajuta kucheza na Yanga bila mshabiki bila mchezaji wa 12 mshabiki.
Shabiki.
Kwa sababu akimwangalia Yanga anavyowaka ugenini, akimwangalia Yanga anavyowaka nyumbani ni balaa. Chagamba, yani ule mchezo ni mgumu kwa FAR Rabat, ule mchezo ni mgumu kwa Yanga. Yani Yanga katika michezo aliocheza minne, ule ndio mchezo mgumu kuliko hii mitatu. Ule si mchezo wa tano?
Ndio.
Yanga sikacheza michezo minne, Ule wa tano ndio mgumu kuliko aliocheza hii michezo minne.
Minne.
Na ule FAR Rabat sikacheza michezo minne, huu wa tano ndio mgumu kuliko aliocheza hii minne. Oe Chagamba, watu watapishana, watu watagongana, watu watakaba. Oe wewe.
Miraji.
Yaani hiyo mechi ukisikia kipenga kimefanya pia pia pia, yeye ni jezi ya mchezaji wa Yanga ukikamua hivi, kidoo cha Mugabo jasho linajali.
Watu walivyopambana.
Watu watavyopambana siku hiyo, utaona. Utaona, yani ndio utajua siku hiyo wachezaji wa Yanga wale kweli wana kadi za wanachama.
Sio wachezaji.
Yaani ile spirit ya viongozi wao ile juu, yaani wachezaji imewaingia kweli. Yaani viongozi wanavyopambana kutafuta pointi tatu, wachezaji ile spirit imewaingia. Chagamba, ubora unaanza juu. Asikwambie mtu. Ubora
kwa baba na mama.
Yaani wewe Simba anacheza KMC, wewe unahangaika na faili zako za kutoa gari bandarini. Hii wewe. Wewe mchezaji split anapata wapi?
Wewe unaangalia
Wewe mchezaji split anapata wapi?
Game KMC.
Game KMC wewe uboboso unahangaika kutoa gari za watu ofisini. Baba nisainie basi. Mnyama anaongoza moja, achana nao, saini kwanza. Huyo kiongozi Achana naye.
Kwamba achana naye. Saidia.
Wewe nisaidie kwanza, hii gari inatakiwa itoke leo.
Nikichelewa kodi inaongezeka.
Nikichelewa tu mwenyewe nitamwambia nini na kodi itaongezeka hapa. Saini kwanza, wale achana nao. Huyo kiongozi ndio topu.
Ambaye alitakiwa yupo.
Anatakiwa awe KMC pale, spirit ya wapi wachezaji. Brother, spirit ya wachezaji wa Yanga imeanza kwa viongozi. Sijui unanielewa?
Wakawaambukiza.
Chagamba, Chagamba.
Ndio.
Angalia leo kitu ambacho anachoenda kukifanya Yanga. Brother, umeiona hii Tanzania? Kitovu cha Tanzania ni Dar es Salaam. Huko kwingine kote unasikia ni mapambo. Kitovu cha Tanzania ni Dar es Salaam. Nenda angalia kwenye swala la makodi, mapato, ni Dar. Lakini hii Dar ina vitongoji vyake. Hii Dar ina viwanja vingi vipo nje ya mji. Yanga anaenda kukujengea uwanja kati kati ya kitovu cha Dar. Ni Kariakoo.
Kariakoo.
Ni Kariakoo. Dar ina vitongoji, Dar ina viwanja vya mpira tukatai, lakini kitovu cha Dar ni Kariakoo, sio Posta. Posta unaweka tu hadhi kwa sababu kuna Ikulu, kuna bandari, lakini kitovu cha Dar ni Kariakoo. Alafu Yanga anaenda kukudondoshea dude katika sehemu ambayo imeshindikana, anaenda kukuwekea dude. Chagamba, ule uwanja hata ukiwa watu 12,000 lazima uweke saluti. Kwa sababu gani Chagamba? Yanga anapata matokeo, si ndio? Injinia anashinda back to back kwa mpinzani, watu wanafurahi.
Ndio.
Injinia anawafikisha Yanga fainali shirikisho, watu wanafurahi. Hizo namba zote za injinia hakuna kiongozi alofanya, si ndio? Lakini Chagamba, namba za mpira zinaweza zikafutika kwenye msimu Kwa mfano wewe umeondoka, injinia kaondoka, si ndio?
mmoja.
Kaingia kiongozi mwingine, akiangalia namba za injinia, kuna robo fainali, kuna shirikisho fainali, yeye anaweza kaingia shirikisho akachukua fainali. Namba za injinia zijaondoka, Yeye anaweza akaingia akachukua fainali Champions League, namba za injinia zijaondoka, Lakini Chagamba, kipo kitu ambacho kwenye maisha yako na kizazi chako na stori ya mpira hakiwezi kuondoka.
Zimefutika. Zimeondoka.
Yaani ukiwa kwenye kiongozi afu umeliweka dude, umeliweka dude pale uwanja, yaani we Chagamba kachukua Champions League, kachukua sijui shirikisho, kachukua sijui mara moja kapu, lakini historia yako wewe ya kuweka dude pale Jangwani kizazi na kizazi akifutiki.
uwanja, kila akiingia
Hili dude kalijenga injinia akiwa na uongozi wa GSM.
Si kama kwa Benjamin Mkapa.
Wewe unafikiri Benjamin Mkapa kiongozi wetu katangulia mbele ya haki, lakini jina lake Tena hakuna kitu kibaya tunachomuumiza kama mnyama akipoteza.
kumbukumbu ipo.
Tunalia. Tumepigwa Benjamin, tunalia.
Kumtaja kiongozi kwa kupoteza. Unamtaja kwa kupoteza.
Tunazidi kumwongezea mzigo. Sijui unanielewa? Yanga anaenda kuliweka dude pale katikati ya kitovu cha Tanzania. Kitovu cha Tanzania ni Kariakoo. Yanga anaenda kuliweka dude pale. Maana yake Chagamba, unapoliweka dude Kariakoo unapata faida takriban tatu.
Ya kwanza,
tambua Umeiona hii Afrika kuna baadhi ya nchi nyingi sana zinakuja kuchukua mizigo Kariakoo. Wakiwepo wa Kongo, wa Zimbabwe, wa Zambia, wa Malawi wanakuja kuchukua mizigo Kariakoo, si ndio?
Zambia,
Chagamba, Yanga inacheza saa 2 usiku. Wale wapi wanaenda kupotezea muda?
Hapo hapo uwanjani.
Wapi wanaenda kupotezea muda?
Na Kariakoo.
Kwani Dar es Salaam hamkuna viwanja vingine? Hakuna KMC?
Vipo. Vipo.
Hakuna kwetu Chamazi?
Mbali kule.
Wanaendaje?
Mbali.
Wanaendaje? Lakini pale Kariakoo wanatembea pale.
Hapa ambapo narudi hotelini kwa mguu.
Asubiri tukaangalie mechi. Wanafika pale wakuta hii ndio Yanga.
Tena Wakongomani
Unakuta nao vile vile wanachama wanaingia, wanatoka nje, wanalipenda Yanga kupitia ushawishi uliokopo katikati pale. Lakini hiyo spirit inatoka wapi? Inatoka juu kwa viongozi, wanapambana, wanaenda kufanya vitu vya mpira. Chagamba, hivi vitu sisi ndo tulianza, lakini angalia sasa hivi vinavyotokea. Chagamba, sikwambie mtu, unapopata matokeo mazuri kwenye uwanja mona wa mechi, unapopata matokeo mazuri nje, mona, yani nazungumzia kwenye game kama za Champions League, shirikisho, Chagamba, ni rahisi kufanya kitu chochote na kikaenda kwa wakati.
Matokeo yakiwepo.
Yaani Yanga leo hii waseme bwana, sisi tunajenga dude, GSM ka pembeni, tunachangishana, dude linasimama pale kwa matokeo wanaopata wao wenyewe
Wao wenyewe wanajenga.
Vile. Chagamba, ndo vitu ambavyo sisi tunavivitaka. Chagamba, haya maklabu makubwa 90 kwa 91, Hata umri bado.
90 kwa 91. Hata umri bado. Yaani kusanya wako
Kwa hiyo Yanga hawajachelewa, ingawa klabu yao ina miaka mingi, lakini kama watafanikiwa kuliweka pale dude, Chagamba, yani yule engineer yule GSM, kizazi na kizazi chao Hatosaulika kwenye kumbukumbu ya mpira.
Hatosahaulika.
Yani waondoke wawe na maisha yao, ukisogea Jangwani tu, ah! Engineer Hersi huyu.
Alituachia bosi.
Ghalibu huyu, Ghalibu huyu. Chagamba, mpira uendeshwe na Mchina, mpira uendeshwe na Muhindi, mpira duniani unaendeshwa na watu watatu tu.
Wa kwanza,
Eh? Wa kwanza mzungu, Mwarabu, mtu mweusi.
wa pili, wa tatu Ndio wanaendesha mpira.
Mpira unaendeshwa na watu hao. Hao wengine wote mapambio tu.
Mapambio.
Tunaweka respect. Sisi tushaongea. Yaani hawa kipindi anachopiga kelele sasa hivi mtu fulani hafai. Sisi washatutukana miaka 4 iliyopita.
Msimu wa pili Yanga anachukua ubingwa.
Msimu wa pili Yanga anachukua ubingwa. Mimi nilitoka mbele nikasema huyu mwenyekiti wa bodi sio kiongozi wa mpira. Sikuongea Na nikatoa fakti zangu.
Uliongea.
Kwa nini anatoa mali yake analalamika? Kwa nini anawachagua watu huko hawaamini? Kwa nini ana kauli? Kiongozi gani? Niliongea vitu vingi.
Nitawataja.
Wanakuja kukumbuka shuka kipindi ambacho tayari pasha kucha, bwana mbu kashafanya shughuli zake, Kashiba, kakaa pembeni anakuangalia tu.
Nitawataja. Kashiba. Kavimbiwa.
Eti sasa hivi nani apepewe nani? Njaa tu za kishamba tu. Wewe unamaliza maneno, umewathibitishia watu, umehatarisha maisha yako, alafu leo unatoka mbele unatoa sababu nyepesi tu. Chagamba, Yanga kilijenga pale dude, mimi sikufichi. Yaani huyo kiongozi ambaye yupo kwenye huo utawala, kwangu mimi ndio kiongozi bora kizazi na kizazi. Huyo anayekuja hata akichukua Champions League sio bora.
Achukue tu.
Sio bora, maana yake hizo stories zitafutika. Chagamba, stories za dakika 90 zinafutika. Lakini story ya kuweka kitu akifutiki Chagamba. Ukienda huku kwetu sisi kidini, hiyo ndio inaitwa amali njema. Ambayo wewe unaondoka lakini unaacha kizazi na kizazi.
Wanakukumbuka.
Amali yako inakukumbuka, maana yake umejenga msikiti, umewasomesha kina Abduli madrasa, wamekuwa mashehe wakubwa.
Ndio.
Hiyo ndio amali njema. Yaani hata ukiondoka vitu vinabaki. Kama kitu tunachokifanya sisi vile, tunawakumbusha familia yetu, tunawashirikisha familia yetu kwenda kuwasaidia watoto yatima. Ile ndio amali njema. Yaani Chagamba ukiondoka, yaani wewe Chagamba amali yako unaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sasa Miraji, Jana nimemuuliza mzee wako mzee Masatu, ataenda dabi ikiwa uwanja wa Yanga?
Wapi? Wewe unafikiri Yanga ajenge dude lake dabi atakubali kucheza Benjamin Mkapa?
Akasema yeye haendi.
Pale.
Anakwambia njooni.
Pale, pale. Sasa wewe sasa hivi Yanga inafika hatua wachezaji wao ni wanachama, wana kadi za wanachama. Spirit imejaa kiasi kile. Haya ndio wamejenga dude lao.
Alafu uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani.
Alafu tunalilia kabisa Yanga kapoteze na FAR Rabat. Hajakasirika tu mwezi. Katoka kule kakasirika.
Akasema bwana mimi nataka ligi kuu.
Ndio tunakimbilia pale pale GSM bwana haribu ligi.
Na mwanze mapema Miraji. Mwanze mapema, mseme mapema.
Chagamba, kuna vitu vingine sio vya kuchekelea.
Hajarudi.
Sisi tuwekeze tu ndani tumwache. Yeye atolewe sawa, asitolewe sawa ya maisha yake. Lakini kitendo cha kuomba afu kwenye maiki Unajua ile anaiweka kichwani eh?
Anapendaga ujiko.
Akishatolewa kule anaenda kuwapa pale pale Mwalimu Nyerere, na hapa Na hapa nimerudi, hatuna Baba bala.
tumerudi. hatuna michuano mingine zaidi ya nyumbani. Hapo ndo
tunakimbilia JSM anaharibu ligi. Depu goli gani lile? Wa mabeki wamelala pale. Wewe beki gani anaweza akafungwa vile? Kalala makusudi anamwacha.
Hiyo baada ya kutolewa Champions League.
We!
Bora waendelee.
Baba, mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba, spirit inaanza juu. Inaanza Chagamba, sisi viongozi wetu hawana spirit.
juu.
Yaani ile umoja wachezaji wakakaa hivi wakaona ah!
Viongozi wanaitaka
hivyo. Chagamba, ushaona Yanga akifungwa afu kamera ikifutwa kwa viongozi?
Kwanza hatulii.
Umeiona hiyo sura ya engineer? Umeiona hiyo sura ya Arafati?
Zinabadilika.
Pale wanaanza mchezo ujao. Yaani pale, yani wanavotulia hivi, wanaona isha isha. Yaani ndonga zinakuja pale pale. Mchezo huu tumepoteza vipi? Mchezo ujao tukawini vipi? Hiyo spirit ya kiongozi bora. Lakini sisi viongozi wetu chama linacheza, wanahangaika kutoa magari bandarini. Spirit unaipata wapi?
Bandarini.
We, wanawakamata machawa wao, tia mifuko ya bahasha. Mifuko ya kaki ile ya bahasha hizo, si unazijua ile?
Kiongozi wa kefe.
Mtu anakataa maneno yake, katuthibitishia kiongozi huyu kachukua gari la klabu kalipeleka kwao, leo hii anakwambia kiongozi huyu anakosa. Wasi tumeambia kachukua mzigo wewe.
Akefeni kiongozi. Kiongozi akefeni.
Mwenyezi Mungu, nistiri mja wako. Nisiaibike mimi. Familia msinitupe. Nikiwa na shida mkija mnisaidie. Nisisaidiwe na wale. Nikisaidiwa na wale na mimi nitageuka nitasema Chagamba simjui. Chagamba ndio nani? Mbona sijai kukutana naye mimi? Simjui Chagamba mimi. Simjui Chagamba mimi. Si huyu hapa wewe, si huyu Chagamba huyu, sio mimi huyu, sio mimi. Sijai kukutana naye Chagamba.
Uhakika?
Sijai kukutana naye mimi Chagamba.
Ili kwa wapi?
Ili kwani ilikuwa wapi? Hii si ilikuwa Zanzibar Ngoma Kongwe. Ah.
Sijai kwenda.
Sijai kwenda. Ngome Kongwe? Ah, sijai kwenda. Sipajui.
Sipajui ndo
Zanzibar sijai kwenda, sijai.
Miraji, hem tumalize. Unahisi kwamba mchezo utakuwa namna gani Yanga na FAR Rabat?
Oya wewe, Chagamba. Chagamba, hiyo mechi dume. Mimi nakwambia Chagamba, Champions League raundi ya 5, katika michezo yote unaosikia wewe ya raundi ya 5, huo ndio mchezo dume, na huo mchezo ndio utafuatiliwa na watu wengi kuliko mchezo wowote. Huo mchezo dume Chagamba, mimi nakwambia. Chagamba, wale ambao wa Jangwani, wale mimi nakwambia wanaenda kufa Moroko.
Wanaenda kufia huko.
Wale wanaenda kufia Moroko. Mimi nakwambia Chagamba, wale wanaenda kufia Moroko. Chagamba, wale wana kadi za wanachama.
Usiamini sana
wale sio wachezaji, hapo kunabidi kuna kisheria kiwekwe, mchezaji yote akikutoa kadi ya wanachama haruhusiwi kucheza ligi. Haiwezekani split ile pale ile wewe.
Tunapambana kati ya baba.
Wewe mchezaji unamwona wa kawaida, lakini akifika pale baba Anakupigia munde mpaka mwenyewe unasema ndo huyu.
anabadilika.
Hatari.
Ila kama mpira ungekuwa na ruhusu kwamba ukishajua kabisa kwamba mimi nimetoka usiendelee, mngeandika tu barua bwana, sisi huko Angola.
wapi? Sisi? Ah, si wabishi wewe. Hapo nyewe kukutana na mashabiki wa Simba wengine wanakuambia nafasi bado tunayo.
Inawezekana.
Ah, tumepagawa. Tumekuwa pagali. Vipi? Hata kwa Angola tukifungwa kwa umebakia mchezo mmoja hapa Benjamin Mkapa, utasikia nafasi bado ipo.
Ipo.
Na ipo serious, tushapagawa, tupo pagali. Wewe vipi baba wewe? Tupo pagali, tumepagawa.
Yaani kama namuona Mikidadi.
Ah,
Mikidadi hali ni mbaya.
Ah, Mikidadi ndugu yangu hali mbaya. Hali mbaya. Miki, hali mbaya. Hali mbaya mwanangu. Ah! Ana hali mbaya sana. Yaani Simba yule inamuuma. Yaani yule angekuwa Tanzania sijui ingekuwaje. Ah! Yaani yule angekuwa Tanzania yule.
Na aende Benjamin
Ah, yule Benjamin Mkapa angeenda yule. Ah, yeye sasa hivi yupo nyuma ya nondo.
Kesi yule.
Yupo nyuma ya nondo na rangi yake ingemponza.
Angeonekana na shida kubwa zaidi.
Rangi yake ingemponza yule. Na Kiarabu kilivyokuwa mdomoni, ingekuwa shida, ingekuwa shida sana. Yaani ingekuwa shida zaidi ya shida.
Miraji, mtumalize, kuna salamu zozote atakupeleka sehemu hata nikafunge pale.
Ah, salamu zipo nyingi mwanangu. Kwanza Brother Hamisi anakusalimia kutoka Bedford, Uingereza.
Uingereza.
Anakusalimia sana, anasema msalimie Chagamba.
Nimezipokea.
Ehe, wasalimie mona ndugu na jamaa, manake anamaanisha familia Finest yote. Mona Iladi kutoka Australia anakusalimia sana. Hassan Idi Aogwa anaambia mara moja, Mara moja sisi tunaenda robo finali.
Kimya sana.
Hassan Idi Aogwa ananithibitishia. Ananithibitishia mara moja sisi tunaenda robo finali. Kwa hiyo salamu zipo nyingi sana. Joyce Lasta anakwambia mara moja Haja yule Simba yake hawezi kuikatia tamaa.
Katia tamaa. Hawa ndo wanasema nafasi bado ipo.
Yeye anauliza uchaguzi lini? Niambia mimi hata sijui tarehe ya uchaguzi, muulize Kaduguda.
Ndo anayejua tarehe ya uchaguzi.
Naambia bwana mimi kuhusu swala la uchaguzi, bwana swali hilo mimi sina jibu. Muulize Kaduguda.
Ndo anajua tarehe.
Huyo ndo anayejua tarehe, ila mimi sijui. Yeye atakayeutarehe uchaguzi atoke zake Arusha aje kupiga kula yake hapa lete ubaya ubwela. Anakwambia sasa hivi anakuja kupiga mwenye kula kwa sababu ni mwanachama.
Haingii.
Eh?
Haingii.
Haingia kati kadi yake ipo hai.
Ndo nakwambia haingii.
Kadi yake ipo hai, anakosa vipi kuingia sasa?
Pale. Kamuuliza mzee Masatu.
Mzee Masatu shida yake ilikuwa moja. Mzee Masatu alikuwa anapiga sana nondo. Alafu kupiga nondo sasa kilichomsababisha mpaka kuzuiwa, alikopo tayari kashataja dhamira yake ni nini.
Watu wakawa wanajua.
Kona.
Huyu atatuchafulia. Zuieni nje huko.
Akaambiwa wewe kadi yako ina miaka 7 hujalipia.
Miaka 7? Wakati kalipia mwaka huu. Haya bwana Miraji, mimi ngoja naondoka.
Haina noma mwanangu, ila salamu nyingi sana kutoka kwa familia yetu Manusu.
Manusu.
Manusu kutoka United States of America.
USA.
USA. Analalamika sana, anambia mwambie Chagamba, kwani mimi uyanga wangu ndo unaniponza?
Kivipi?
Au kuna vitu sikukamilisha kwa familia Finest Online?
Manusu anakaa nyuma nyuma ndo shida yake.
Mbona hamna hata siku moja mlionikumbuka?
Sasa tumemkumbuka, mwambie aache kukaa nyuma nyuma. Mwambie aache kukaa nyuma nyuma.
Sinajua yule naye akishakuwa na furaha sana ya Yanga.
Anasahau.
Anakwambia mara moja si uwanja tunajenga kweli, acha tubishane jana. Nikamwambia mimi nasubiri tuone, ila kama mtajenga dude, Engineer Hersi na kizazi chake, Gharibu na kizazi chake Hawawezi kusahaulika kwenye stori ya soka hili.
Wanastahili kupepewa. Wanastahili kupepewa. Miraji, malizia.
Hiyo kustahili kupepewa sasa hivi si wanapepewa, pointi 3 zinapatikana, ugali unashuka.
Yaani wanaostahili kupepewa ni wale.
Yaani hiyo mimi nazungumzia acha kupepewa. Yaani kizazi na kizazi chao hakiwezi kusahaulika wakileka dude Jangwani. Kumbuka kuna maji pale.
Kwanza ukakaushe ule mzigo pale.
Baba, kumbuka kuna maji pale. Maana yake unyama utaofanyika pale. Pale napotea hela nyingi ujue mzee wangu.
Haya Miraji, ngoja mimi nikukimbia.
Haina noma mwanangu Gamba, haina noma, haina noma. Stori za mpira zipo nyingi. Achana naye huyo mshamba tu. Shamba huyo. Mimi nimemwambia usiende uwanjani hakunielewa.
Alienda.
Kaisahau pikipiki huyo. Kwa masiala ni. Muulize huyo. Si muulize huyo hapo huyo. Kwani mimi namsikiliza?
Oya kweli?
Anazingua wewe.
Pikipiki uliacha uwanjani.
Kaendesha mwanae, hawezi kuendesha.
Lakini
Kwanza kasahau sehemu gani aliipaki, mwanae ndo anamkumbusha baba ulipaki pale.
Ulipaki msikitini.
Msikitini bwana.
Ulipaki msikitini.
Sawa pikipiki tena.
Pale msikitini kuendesha hawezi, kaendesha pikipiki mtoto. Muulize pikipiki kaendesha nani?
Lakini si hata yule mwingine alisahau gari.
Muulize pikipiki kaendesha nani?
Bora huyu pikipiki kuna mtu alisahau gari kwa wapi?
Mzee Mchachu. Anatafutiwa. Gari yangu iko wapi? Mtoto si. Seresi nimepaki wapi? Ufunguo kaushika na uko wapi? Hata ufunguo wangu siuoni. Ufunguo si huo. Uso ufunguo. Hii nini? Hii tende ya Mwarabu. Baba si halali. Na ile chuma penalty ingeingia ile.
Ingeingia.
Kuna watu wangezibia hapa.
Wallahi tena.
Watu wanatoka nje, mtu fulani hatumtaki bwana. Wewe uliambiwa uende. Tangazo hujaliona?
Uliona?
Wewe atafuta kukaa nyuma ya nondo lawama hizo. Lawama ndugu hizo.
ISC ilipotea ikapotea watu hawakuiona. Hatari. Sasa inabidi sasa hivi mkiwa mnacheza hospitali zijiandae.
Hatari. Mnyama. Chagamba. Hilo tukio linaokuja ligi ya NBC. Hiyo sio hospitali.
Tuache kidogo.
Hiyo sio hospitali tu. Hiyo sio hospitali tu. Ile mitungi sio ya oksijeni mnaita ile.
Hatari.
Iwepo mingi sana sikio Benjamin Mkapa pale. Sababu goma litapigwa Benjamin Mkapa.
Haya bwana.
Yaani hilo, yaani unajua ile bomu alopigwa Japan. Chuma ikafanya hivi. Ile inaitwa atomic au nuclear ile?
Ile nuclear.
So nuclear ile. Ile ilikuwa inaitwa atomic ile.
Yeah, atomic iko.
So nuclear. Yaani vile, yaani zile sumu zote zilichanganywa. Ile ndo mashine ya mwisho Chagamba.
Silaha mzuri haitengenezwa wakati wa vita. Silaha mzuri inatengenezwa kabla ya vita. Yaani mmetulia ndio mnatengeneza. Ndio Marekani alitengeneza ile mashine atomiki. Ikafatuliwa ile chumba ikafanya hivi.
Waya.
Ndio inaenda kupigwa Benjamin Mkapa pale.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.